Nini hiki umefanya mwanangu? Sina cha kukutetea. Nakosa nasema nini kwa hiki ulichokifanya mwanangu? Mbona tulikuamini? Tukakupa malezi mazuri kabisa na uhuru wa maisha yako ya masomo. Ukaondoka ukasema unaenda kujisomea. Ukasoma tukiwa tunakuruhusu sisi wazazi wako. Unakuja kutuletea kitu kama hiki Maria? Najisikia vizuri sana kukualika mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY kuendelea kufuatilia kisa hiki cha ndugu yetu Maria. Watu wanasema tunajifunza kutokana na yale watu wanayaishi. Ni matumaini yangu kuna kitu utakipata katika simulizi hii ya ndugu yetu Maria. Karibu, usikae mbali na chaneli yako. Story ndo kwanza inapamba moto. Na kama bado haujasubscribe channel yako ya YouTube unaweza ukafanya hivyo. Usisite. Mambo mazuri bado yanakuja. Huu ni mwanzo tu. Karibu tuendelee pale tulipoishia. Maria anasema nilisikia mlango ukigongwa. Nilishikwa na hofu sana. Sikujua nani anagonga mlango kwa wakati ule. Nilikuwa nina wenge la usingizi, nimetoka kuota ndoto mbaya. Ndoto ambayo ilikuwa imenifanya nimeshikwa na wasiwasi mkubwa sana. Itakuwaje? Ina maana nitamuingiza kipenzi changu kwenye matatizo? Nilikuwa najiuliza sana. Lakini nikasikia sauti ya kiume ikiita. Nikahisi atakuwa ni Gambo tu amerudi pale ndani. Nikanyanyuka na kufungua mlango akaingia ndani. Pole sana Shem. Nasikia yule dada amekufanyia vurugu. Ndiyo, ila sina la kusema. Cha mtu ni sumu, najua. Ndiyo. Asikuzingue bwana. Yule ni wivu wake tu, ila tulishaachana tayari. Hakuna kinachoendelea kati yetu. Kumbe mmeachana. Kwa nini anakuwa hivi sasa? Ndivyo alivyo tu, ni mtu msharishari sana. Anapenda kiki, si unajua. Ila wewe ishi kwa amani tu, jisikie uko nyumbani. Ila amesema anaenda, lakini atarudi. Usijali, ila epuka kutoka toka tena nje. Sawa. Rama yuko wapi? Rama kabeba mazito sana. Kule shuleni mambo yamekuwa si mambo. Walimu wanakutafuta. Wazazi wako wote walikuja leo shuleni. Wanafunzi wameambiwa watoe taarifa watakapokuona. Japo hakuna aliyesema chochote, lakini tayari kuna uvumi ambao unasema wewe ni mjamzito. Tena tu sio mjamzito, una ujauzito wa Rama pale shuleni. Tunaomba tu Mungu ambaye wasiende kusema popote. Yaani hilo ndo la msingi ambalo tunamuomba Mungu kwa sasa. Wazazi wangu wameenda shuleni. Kivyovyote vile hii siri ipo karibu kufichuka. Usijali Shem, wewe tu kaa hapa kuwa na amani. Kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna atakayegundua kama upo hapa ndani. Yaani Gambo aliniongelesha kwa utulivu, hakutaka kunipa hekaeka hata kidogo. Alikuwa ni mtu ambaye alionyesha kujali sana. Nikatokea kumwamini sana yule kaka, maana ndio alikuwa msaada wangu mwingine. Sikutaka mambo yawe mengi sana pale ndani. Gambo alitoka na kwenda kuoga aende mpirani. Pindi anarudi yule mwanamke wake akaingia pale ndani. Ehe, wewe beba beba wanaume za watu, bado hujaondoka tu, subiri nikuonyeshe, alisema yule dada na kunijia kwa nguvu sana. Nikajikuta napiga kelele maana nilijua wazi anakuja kunipiga. Gambo alikimbia haraka na kuja kumzuia asinipige. Wewe una akili kweli wewe? Akili zako zinakutosha kweli? Alisema Gambo kwa hasira na kumwambia yule mwanamke aondoke. Usinizuie. Yaani unaishi na vichangudoa vyako humu ndani alafu unasema mimi sina akili? Niache nimuonyeshe huyu mjinga. Yaani acha nimuonyeshe kuwa mume wa mtu anauma, mwanaume wa mtu ni sumu. Nataka nimuonyeshe hivyo. We mjinga. Wewe ni mjinga sana. Sikia, kama hutaki kunisikiliza toka nje. Toka nje. Gambo aliongea kwa hasira sana akimfukuza yule dada. Alikuwa anamfukuza atoke. Lakini yule dada hakutaka kutoka mpaka pale ambapo Gambo aliamua kufanya maamuzi ambayo hata mimi mwenyewe sikutegemea. Akampiga kibao. Yaani kofi la shavu lilimshukia yule dada bila kujali chochote. Gambo, unanipiga, si ndio? Umeamua kunipiga mimi.
Ina maana unaamua kusimama kunipiga mimi dhidi ya huyo mwanamke wako, si ndio? Unamtetea. Nikamwambia Gambo, tafadhali msigombane. Naomba nisiwe chanzo cha kuharibu mahusiano yenu, msipigane. Mimi nitaondoka. Nikashuka pale kitandani na kuanza kukusanya vitu vyangu. Shem, usiondoke. Rama atakuja hapa muda si mrefu. Achana na huyu mjinga. Hana akili hata kidogo, maana anafikiria tu ujinga muda wote. Achana naye. Huyu ni demu wa Rama, si ndio? Wewe ulitakaje? Sikia sasa Gambo. Mimi naumia ninavyoona unalala na mwanamke mwingine humu ndani. Unanipiga kisa mwanamke mwingine. Sasa naenda kulala kwa Rama. Ili huyo mwanamke aone uchungu wa mwanaume. Nataka nimuonyeshe. Nikamwambia we dada, naondoka. Baki na maisha yako. Mimi naondoka. Sijang'ang'ania kukaa hapa, naondoka. Nilisema vile huku nikiwa nahisi wivu mkubwa sana. Sikutaka yani aende akarare kwa Rama, inawezekanaje? Nilikuwa sitaki kabisa kusikia kitu kama hicho. Nilisema kwa kumaanisha sana kwamba mimi ninaondoka. Nafungasha kila kilicho changu niondoke. Nikiwa nimekusanya kila kitu changu, Rama akaingia pale ndani. Akashangaa sana kukuta mimi nimeshika vitu vyangu huku Gambo akiwa ameshikana na mpenzi wake. Yaani ilikuwa ni vurugu patashika nguo kuchanika. Mambo yalikuwa si mambo. Kuna nini tena? Huyu mvurugaji amekuja. Unadhani kunaweza kutulia humo ndani? Yaani amekuja kama radi vile, tena radi ya dharura. Nani mvurugaji? Gambo, unaniita mimi mvurugaji? Yaani mimi ninatetea mapenzi yangu na unaniita mvurugaji, si ndio? Kaa kimya. Sikia Gambo, achana na huyo kwanza. Hapa mambo yameshakuwa mambo. Muda wowote ule naingizwa polisi. Tena yani watakuja kunikamata. Shutuma zote za Maria nimepewa mimi. Wanahisi tu kwamba mimi ndo ninajua kila kitu. Tena kila kitu kinachoendelea, mimi naondoka. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Unaenda wapi Rama? Nakimbia mji. Sina namna ya kufanya Maria. Miaka 30 sio mchezo jela mpenzi wangu. Si unalijua hilo swala? Kwani mipango yako imefikia wapi? Na unaniacha vipi mimi Rama? Unaamua kunitelekeza wakati uliniahidi mengi? Hakuna hata mmoja ulilolifanya kwenye ahadi zako Rama. Kila siku umekuwa unaniambia kuna mchongo, kuna vitu unavifuatilia, kuna mambo unayaweka sawa Rama. Imekuwaje? Mbona kama unaanza kuondoka ghafla sana? Sina budi kwenda Maria. Kama utapata mtoto basi atakuwa mtoto wangu. Lakini atambua kuwa mimi ninaondoka ili wewe ubaki salama. Mimi siwezi kubaki hapa na tukabaki tukiwa salama. Nadhani hilo swala unalijua. Kuniacha hapa sio suluhisho. Bado. Bado. Yaani utamweka hata Gambo kwenye matatizo. Kama unaamua kuondoka basi mimi nitarudi nyumbani kwetu. Rudi tu, ila mimi naenda. Sikuamini kuona Rama anataka kuondoka pale ndani. Tena akiwa anaongea maneno kama yale. Maamuzi ya Rama yalikuwa ni ya kunitelekeza kabisa. Sikumzoea kama vile mtu aliyekuwa ananipa moyo muda wote, mtu aliyekuwa ananifariji mimi, ananifanya nijione special. Na leo nilikuwa ninajiona kama takataka. Mtu anaondoka tena haniambii chochote, hanipi sababu za kunishawishi. Alitaka kuniacha aondoke nilee mimba peke yangu. Naishi maisha gani mimi? Nilibaki tu namtazama Gambo nisijue nafanya nini. Nikageuka ukutani na kuanza kulia. Wale nao waliokuwa wanagombana kwa sababu yangu wakaacha na kuja kunisaidia. Nyamaza tu Maria, nyamaza. Kwa nini? Kwa nini umemwacha Rama aondoke Gambo? Huoni kama amekuja kunitelekeza? Tena amenitelekeza mimi nikiwa mjamzito. Au ni mipango yenu nyie wawili? Niache, usinishike. Ndio mmepanga hivi? Hata mimi nimebaki nimeduaa tu kwenye hili. Huenda Rama amevurugwa kutokana na taarifa zilizozagaa mitaani kuwa amekupa ujauzito, lakini mimi sidhani kama kuna kitu kingine chochote. Sidhani.
Na hata hivyo hakuna mwenye uhakika Shem. Zaidi tu uhakika ndio unatoka kwenu na hakuna mtu mwenye ushahidi wowote ule. Utakaa hapa kwangu kwa muda nikiwa naweka mambo sawa. Niliposikia sentensi ya kuweka mambo sawa, safari hii alisema Gambo, naweka mambo sawa. Nikasema sasa acha mambo yawekwe sawa na huyu rafiki wa mpenzi wangu. Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana. Sentensi ya kuwekwa mambo sawa nimeshazoea kuisikia kwa Rama. Naweka mambo sawa. Safari hii Gambo ananiambia naweka mambo sawa. Walikuwa wananichanganya sana. Nilikuwa ni mtu ambaye nimechanganyikiwa na nikiwa ninajutia kila kitu. Siku zikazidi kwenda. Tukaendelea kuishi watatu. Mimi, Gambo na huyo dada anaitwa Mwajuma. Alikataa kabisa kuondoka yule mwanamke. Alikuwa na wivu usiokuwa wa kawaida. Lakini uwepo wake pale ndani ulinirahisishia mimi mambo mengi sana. Huenda maisha yangekuwa magumu sana kama asingekuwa mle ndani. Maana yake nilikuwa namuogopa Gambo na vitu vingine vya hapa na pale. Lakini baada ya maisha kunizidia, kuona sielewi naishi vipi, kila siku taarifa mpya shuleni, nikaamua kuchukua maamuzi ya kutoa ule ujauzito. Kama Rama alishindwa kuweka mambo sawa, basi mimi wacha niyaweke sawa kwa nafasi yangu. Nilitoa ule ujauzito. Na nilitoa nikiwa peke yangu ndani bila kumshirikisha mtu yoyote yule. Yale maumivu niliyoyapata pale yalianza kuondoa yale mapenzi yangu kwa Rama. Yaliondoa. Nilihisi kutelekezwa mazima. Maisha yote yalinielemea mimi. Gambo alirudi jioni pale ndani na kukuta sina nguvu kabisa. Damu zimetapakaa kila kona. Maria, umefanya nini? Umefanya nini Maria? Aliniuliza huku akininyanyua pale chini. Na mimba ilikuwa imeshatoka tayari. Alianza kuniweka vizuri, akazungumza na mimi maneno ambayo sikuyasikia kabisa. Mimi nilibaki kusema Rama ni muuaji bila kuzingatia kile nilichokuwa nakifanya. Muda mfupi yule Mwajuma naye alirudi pale ndani. Wakanihudumia kwa huduma zote, maana wasingeweza kunipeleka hospitali. Wangekamatwa tu na wao. Na baada ya siku chache nikapata nafuu bila uwepo wa Ramadhani pale ndani. Bila uwepo wake. Baada ya siku kwenda nikamwambia Gambo kuwa mimi narudi nyumbani. Maria, unarudi vipi nyumbani na hali yako hiyo? Unajiona uko sawa? Niko vizuri sasa hivi. Naweza kurudi tu nyumbani. Utaenda kuwaeleza nini wazazi wako? Sina cha kuwaeleza. Watanipiga, wakiniua basi. Lakini najua kosa langu ni langu mimi mwenyewe. Kuwa makini Maria, ukiona umezidiwa rudi tu. Sawa. Sawa. Asante sana Gambo kwa msaada wako. Hili lina malipo yake. Nitapambana kivyovyote vile nikulipe kwa hili. Wala usijiingize kwenye gharama. Usitaki kuingia kwenye gharama kiasi hicho. Ishi tu kama tulivyokuwa tunaishi hapo mwanzo. Nikawashukuru pale, nikachukua vitu vyangu na kurudi nyumbani kwetu. Nikiwa sielewi naenda kuambia nini wazazi wangu. Nilichoamua mimi liwalo na liwe, litakalotokea na litokee. Nilikuwa nimeshajitoa kabisa, nimejitoa mazima, sijali. Unajua ndugu msikilizaji, kuna muda inakuwa ni ngumu. Mtu niliyemtegemea atakuwa nguzo kwangu hayupo upande wangu. Niko tu na watu wengine ambao wameamua kuniacha kwao. Hata ingekuwa wewe, ingefikia tu mahali utoe maamuzi yale ambayo hukupaswa kuyafanya. Nikasema kama watanipiga waniue basi, kama watanifunga na wanifunge, ila nimeshaokoa maisha yake. Nimeokoa maisha ya Rama. Akili ikaniambia nipite nyumbani kwa kina Rama. Baada ya kufika pale nikabisha hodi na kumkuta mama yake na Rama. Ehe, we mwanamke, umekuja umchukue mwanangu, si ndio? Unataka umfunge, si ndio?
Hamna mama, Rama yuko wapi? Huo mtego na ujua, hayupo Rama. Rama hayupo. Mimi sio mjamzito tena. Nimechukua hatua ya kutoa. Mwambie Rama arudi tu. Unasema kweli wewe mtoto? Usije kuwa ni mtego kumdaka mwanangu. Sitaki. Hapana. Nampenda sana Rama, japo amenikosea sana, ila mwambie arudi tu, nitamtetea. Hakunipa ujauzito mimi. Sina ujauzito. Arudi tu abaki na amani. Yule mama akaniambia, sawa, sawa mkwe wangu mzuri. Asante sana. Alisema yale maneno kwa unafiki mkubwa sana, lakini sikujali, nikaamua kuondoka tu pale nirudi nyumbani. Yaani mtu aliyekuwa ananichukia mimi, alikuwa hanipendi, hatupatani, leo ananiita mkwe wangu na kunishukuru mimi. Hapana. Ila kipindi natoka tu pale, uso kwa uso na Mwalimu Mbegu. Ehe, nimekukamata Maria. Unatoka wapi huku? Nikakaa kimya. Kumbe yale yanayosemwa ni kweli, si ndio? Wewe una ujauzito wa Rama na unaishi kwa Rama, si ndio? Sasa hili linafika shuleni na polisi pia. Alivyomaliza kusema vile akanishika mkono. Hapana mwalimu, sikia, nisikilize kwanza. Nilisema vile nikiwa jasiri, kana kwamba ni mtu ambaye nimepigwa ganzi ya mwili mzima. Nimekuwa jasiri, sijawahi kuwa vile hapo kabla. Ehe, nidanganye wakati huu, wakati ukweli na ujua. Usinifanyie hivyo. Mimi sio mjamzito. Yaani mimi sio mjamzito kama wengine wanavyosema. Mimi niko vizuri tu. Kilichokufanya ukimbie kwenu ni nini? Kilichokufanya uache shule ni nini? Ni yale yale tu, utaendelea kuongea uongo? Basi utaenda kuwaeleza polisi. Hapana mwalimu. Nielewe, muda huu naenda nyumbani. Usinipeleke huko shuleni. Hebu niambie ukweli kwanza. Ni kweli wewe ni mjamzito? Hapana. Mimi sio mjamzito. Ni uvumi tu kuwa mimi niko mjamzito, lakini sina huo ujauzito. Kwa nini ulikimbia nyumbani sasa? Kama ningekimbia ningerudi? Si ningeondoka moja kwa moja? Acheni kunihoji, mnanivuruga. Acheni kunihoji. Najua huko unakoenda unaenda kukutana na nini. Lakini kama utanisikiliza basi hautapatwa na hicho kitu. Alisisitiza sana yule mwalimu. Nikamwambia nisaidie basi. Unataka nikusaidie? Maisha kusaidiana sasa hivi. Ndio. Sikujua yule mwalimu alikuwa anataka nini. Nikakaa tu na kuanza kumsikiliza. Mipango yake haikuonekana mibaya kwangu, lakini nilikubali na kuamua kumfuata na kwenda naye nyumbani. Alikuwa anaaminika sana kwa wazazi wangu. Tukafika pale nikiwa na hofu kubwa sana, lakini alinitoa hofu yote. Akatunga ukweli na uongo wake pale na kufanikiwa mimi kuondokana na ile adhabu. Nilifanikiwa. Alinitetea sana kwa wazazi wangu. Lakini baada ya hapo maisha yalibadilika. Hayakuwa tena yale ya mwanzo niliyokuwa naishi. Kila muda wazazi wangu walinitizama kwa jicho la tatu. Maisha yalibadilika na kuwa mapya kabisa. Lakini ile hali haikunisumbua sana. Nikaishi kawaida tu kana kwamba nilivyokuwa ninaishi hapo mwanzo. Na kesho yake asubuhi nikajiandaa bila kuzungumza na wazazi wangu na kwenda shuleni. Kila mtu alikuwa akinitizama tena kana kwamba mimi ni mama mjamzito vile. Kila nilipopita watu walinong'ona kuhusu mimi. Ilikuwa inanipa shida, lakini niliwaza nikasema hizi ni skendo tu, zitapita. Mimi shughuli nishaimaliza. Jambo langu nikishalimaliza. Ukisikia nikiamua langu hakuna atakayezuia, ndo hapo sasa. Mwalimu Mbegu akamtuma mwanafunzi mmoja aje kuniita siku moja. Nikatoka pale na kwenda ofisini. Lakini nilipofika nikakuta walimu wakiwa na mjadala mzito kunihusu mimi. Licha ya ule mjadala uliokuwa unaendelea pale, lakini kuna mwalimu mmoja wa kike akasema, yaani hiki kidada ndicho cha kumfukuzisha shule Rama kweli? Ha? Kinawezaje? Ilikuwa ni kauli iliyonishtua sana. Ukiitilia maanani ni kauli ambayo mimi ndio lawama ya yote aliyokuwa anaendelea kwa Rama. Basi wala hata sikujali ile kauli yake.
Lile jambo nikalichukulia kawaida tu na kwenda moja kwa moja mahali nilipoitwa. Mwalimu Mbegu alikuwa ofisini kwake, yeye tu peke yake. Nikaingia huko na kukuta akiwa na mwalimu mwingine. Kauli yake ilikuwa ya kunisubirisha, kana kwamba ana mazungumzo ya muhimu na yule mwalimu pale ndani. Yaani kana kwamba kulikuwa kuna kitu anajadili, alafu mimi nisubiri kwa muda kidogo. Basi nikakaa, lakini nilikaa nikiwa na mawazo mengi sana. Ina maana Rama anafukuzwa shule? Nilijiuliza. Na nikiwa naendelea kujiuliza, ghafla nikaitwa na kwenda kumsikiliza mwalimu. Sasa Maria, nimekusaidia kwa namna kubwa sana. Labda tuongee biashara. Unanipa nini kwenye huu msaada? Nilishangaa sana kuona mwalimu kama anataka kunivuruga tena. Wakati huo mambo yangu yalikuwa yameenda vibaya kwa sababu ya mambo hayo hayo. Tena na yeye anataka mambo hayo hayo. Nikakaa kimya. Sikutaka kusema chochote. Kuna sababu gani ya wewe kukaa kimya? Labda nikwambie kitu. Utafanya vizuri kwenye masomo yako yote na kuwafurahisha wazazi wako tena. Utatoka mkondo C na kupanda mpaka mkondo A. Kumbuka hujafanya baadhi ya mitihani na mkondo C. Na ndio mkondo wa mwisho. Ina maana wewe ni wa kusitishwa masomo ndani ya hii shule. Haufai kabisa. Sasa chagua moja. Kuwa na mimi ufanye vizuri na kurudisha upendo wako kati ya kwako wewe na familia yako na kutokufukuzwa shule, au chagua kufukuzwa shule. Nikamwambia mwalimu, siwezi kukujibu hicho kitu mpaka umrudishe Rama shuleni. Rama? Unamtaka Rama wa nini? Rama sio sehemu ya hii shule tena. Imebaki kutangazwa tu. Basi hautapata hicho unachokitaka kutoka kwangu. Kama Rama hatorudi hapa shuleni, hautakipata. Akaniambia, na mimi jambo langu ni moja tu. Kama Rama atarudi hapa shuleni, basi asije kusikia kama nina mahusiano, nitajuta kuzaliwa. Nikamwambia sawa, lakini mrudishe Rama. Najua unaweza kufanya hivyo. Hivyo vingine ni baada ya hayo yote. Yaani kila kitu kikishakaa sawa, hayo mambo mengine yatafuata. Baada ya mazungumzo yale na mwalimu Mbegu, nikatoka pale ofisini na kuondoka, lakini nikijua wazi kuwa siwezi kufanya kile anachokitaka. Nikarudi darasani, mambo yakaanza kuwa sio mambo tena. Tumbo likaanza kuniuma tena. Nikalala kwenye dawati. Na kilikuwa ni kipindi cha mwalimu mwingine wa kike. Akaniuliza, akauliza darasa kwa ujumla, huyo ana shida gani? Watu wote wakanitizama pale darasani. Nani huyo? Akauliza tena yule mwalimu. Watoto wakajibu kwamba ni Maria. Maria. Akaniambia, Maria, nisubiri hapo nje. Kwa hali yako inabidi uende hospitali na shule ndiyo itakayokupeleka. Nikatoka nje taratibu na kukaa kumsubiri yule mwalimu. Kumbe hakuingia kufundisha bwana. Alikuja tu kwa mambo yake. Alikuwa anachunguza vitu vya hapa na pale. Nikawaza sana. Swala la mimi kwenda hospitali nitaendaje? Inawezekanaje? Lakini sikuwa na ujanja. Nikawaza au nitoroke. Nitoroke, lakini tumbo lilikuwa linaniuma sana. Nikashindwa kabisa kufanya maamuzi. Yule madam akatoka darasani na kuja pale nilipokuwa nimekaa. Maria, una shida gani mdogo wangu? Nikamwambia kuwa tumbo tu, tumbo linaniuma, tumbo la kawaida wala sio hata la kwenda hospitali. Yule madam akanitizama na kuniambia nipumzike kidogo ili niweze aweze kuniruhusu kwenda nyumbani. Nikasema afadhali madam ameweza kunielewa. Hivi hivi nisingetoboa. Ila unajua raha nyingine ya mabinti ndo hii, kwamba naweza nikasema tu tumbo linaniuma, tumbo lingine linaniuma, kwani utanifanyaje? Ndo ninaumwa hilo tumbo, sitaki hata kwenda hospitali. Basi nikatafuta mahali na kukaa. Baada ya dakika chache ile hali ikaanza kunizidia. Nikalala chini bila msaada wowote ule, mpaka pale mwanafunzi mwingine alipopita na kunikuta na galagala chini.
Yule mwanafunzi alienda kutoa taarifa kwenye uongozi wa shule, nikachukuliwa nikiwa sijitambui kabisa. Nikapelekwa hospitali na uongozi wa shule ukiwa unafahamu kwamba mimi ninaumwa, na wakafuatilia maendeleo yangu hatua kwa hatua kule hospitali. Baada ya muda nikapata nafuu na kutizama manesi wengi waliokuwa pale hospitali wakinitizama. Mtoto mshenzi kweli wewe. Unaua kiumbe kidogo kisa upumbavu wako, aliongea nesi mmoja, na ndipo nilipogundua kuwa haikuwa siri tena. Sikutaka kuwasikia kabisa. Sikutaka. Kwa sababu nilijua wazi kuwa hawatanielewa. Ni lazima tu watanisema sana. Maisha ya pale yakabadilika ghafla. Hakukuwa na huduma nzuri tena kwangu. Walichokifanya ni kuokoa tu maisha yangu basi. Lakini kunihudumia kama wagonjwa wengine haikuwa hivyo. Muda mfupi baadaye mama alifika pale hospitali akiwa na mwalimu Mbegu pamoja na walimu wengine. Nilipomuona mama yangu nikajikuta naanza kulia. Sikuwa na namna nyingine ya kumdanganya mama zaidi ya kusema ukweli wangu wote pale. Nilijikuta nalia tu pale kitandani. Mama naye hakusita kutoa machozi kwa ajili yangu. Wote wakaujua ukweli kuwa nimetoa ujauzito, na ndiyo maana ile hali ilikuwa imenikuta. Nikamwambia mama, mama yangu, mama, nisamehe sana. Nilisema nikiwa nimeshika tumbo langu. Nimekukosea sana mama. Nimeshusha heshima yako kwa watu. Nimekukosea mama yangu. Nisamehe sana. Nilibaki kuomba msamaha kwa mama yangu aliyekuwa pale akilia kwa ajili yangu. Akaniambia, ukimaliza kuomba msamaha useme ni nani aliyekupa hiyo mimba. Nilikuwa nadhani ni sauti ya mama yangu, lakini nilipoangalia alikuwa ni nesi mmoja aliyekuwa amesimama pembeni yangu wa pale hospitali. Baba yako hataki hata kukuona mwanangu. Umefanya nini? Nini hiki umefanya mwanangu? Sina cha kukutetea. Nakosa nasema nini kwa hiki ulichokifanya mwanangu? Mbona tulikuamini? Mbona tulikuamini? Tukakupa malezi mazuri kabisa na uhuru wa maisha yako ya masomo. Ukaondoka ukasema unaenda kujisomea. Ukasoma tukiwa tunakuruhusu sisi wazazi wako. Unakuja kutuletea kitu kama hiki Maria? Kweli haya ndio malipo unayotulipa sisi wazazi wako? Kwa nini? Umeshindwa nini kuvumilia mpaka umalize masomo yako mwanangu? Umeshindwa nini? Mama yangu ile siku aliongea akiwa mtulivu sana. Aliongea maneno yaliyokuwa yananichoma ndani ya moyo wangu isivyokuwa kawaida. Mama yangu inaonyesha aliumia sana ndani ya moyo wake. Ni kweli. Yaani alikuwa ameumia mno. Hakumaliza maneno yote. Aliamua tu kuondoka pale na kwenda nje. Sikuwa na neno la kusema zaidi ya kuacha waendelee kuongea. Maisha yameshabadilika tayari. Siwezi kuzuia chochote. Yaani ukisikia kwamba maji yameshamwagika hayazoleki, ndo haya sasa. Labda tu nizoe ule mchanga ulioloa, na hata kama nikiukamua hauwezi kuniletea yale maji ambayo yalikuwepo mwanzo. Ndo ilikuwa hivi. Nilikuwa tu nimebaki na walimu pale ndani. Pole Maria, pona urudi shuleni. Hii kesi imeshafika polisi. Sasa hivi tu atakuja kukuhoji ili kupata huyo mtu aliyekupa huo ujauzito uliotoka. Ilikuwa ni sauti ya madam mmoja aliyekuwa miongoni mwa wale walimu waliogoma kuondoka pale hospitali. Lakini mwalimu Mbegu hakuondoka kwa haraka pia na yeye. Akaniuliza, unaendeleaje? Nikamwambia nahisi moto tumboni, ila usijali nitapona. Lakini swala letu libaki pale pale. Mimi sitasema kama mimba ni ya Rama. Naomba umlinde Rama ili maisha yaendelee. Na vipi kuhusu ahadi?
Nimesema ahadi yako iko pale pale. Ondoka hapa nani? Ondoka. Nikamfukuza aondoke aende nje. Ondoka. Niliongea kwa hasira maana niliona ananivuruga tu pale ndani kuja kunihoji maswali, mara ahadi, mara nini, mara vitu vya hapa na pale. Sikutaka. Baada ya kuondoka, nesi mmoja alinifuata. Mdogo wangu, ukiulizwa aliyekupa ujauzito wala hata usisite kusema, hata kama ni mwalimu wako, sawa? Nilimtizama tu yule nesi, nikajisemea ndani ya akili yangu nikasema, yani huyu angejua jinsi ninavyompenda Rama, nipo radhi hata kusema uongo kwa ajili yake. Yani wewe, nilikuwa sina nguvu za kumtaja. Nitaishiwa nguvu zote za kujitambua mimi mwenyewe, lakini sio nguvu za kumtaja Rama. Sina, zimeisha, zimepotea. Power iko wapi? Betri low. Nikasema nimebaki mimi peke yangu, sitamtaja mtu. Ni ahadi ambayo nilikuwa nimejiwekea ndani ya moyo wangu kabisa. Basi nikaendelea kuwa pale mwenyewe, na nilipojisikia nafuu nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Nikajishauri sana kurudi nyumbani. Narudije? Tena narudi na mama. Lakini nikaona siwezi. Siwezi. Nitaweka wapi sura yangu mimi? Kama tu hospitali kumekuwa na moto kiasi hiki, huko nyumbani itakuwaje? Nikasema bora nitokomee ninakoweza kutokomea mwenyewe. Lakini yale yalikuwa ni mawazo tu. Nisingeweza kuondoka mbele ya lile jopo la walimu. Nitatokomea niende wapi? Sina hata hiyo mia mbovu. Natokomea, natokomeaje? Napotea tu ghafla. Yaani walimu walikuwa wengi sana ile siku pale hospitali. Ni kama shule ilikuwa imefungwa kwa siku ile kwa matatizo yangu. Kila mtu alikuwepo pale around anazunguka huku na huku, yani kana kwamba mimi nilikuwa ni mtu special sana au mimi ndo mtu wa kwanza kuleta tukio kama lile. Basi nikarudi nyumbani na mama yangu. Hatukuwa tunaangaliana tena. Nilikuwa nalia tu na yeye analia. Wala sikumuona baba. Alinisusa kabisa, wala hakutaka kuwa na mimi. Nikajiuguza pale nyumbani kwa muda wote, na baada ya kuanza kuwa vizuri, niliona gari ya polisi siku hiyo ikiingia pale nyumbani. Walikuja maafisa kadhaa wa polisi kwa ajili ya kunihoji mwanafunzi mimi niliyepata ujauzito. Ni nani aliyenipa ujauzito? Sikutaka kusema chochote. Sikutaka kuongea kuhusu aliyenipa ujauzito. Wakanipa vitisho vyote, lakini hakukuwa na jibu lolote kutoka kwangu. Sijui walifikiria nini. Wakaanza kuchunguza taratibu kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na nani na watu gani na watu gani walikuwa wananizunguka, labda hao wataweza kunijibia. Walianza kwa wanafunzi wenzangu na mwisho wakamaliza kwa walimu. Pia wakamhoji mwalimu Mbegu ambaye aliamua kusema ukweli. Alisema ukweli yule mwalimu. Yaani kama ningekuwa nimefika umri wa kutoa laana ningempa. Ningemtolea kabisa. Alisema ukweli. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, nikuambie hii sehemu imeishia hapa. Yaani hiki kisa hata mimi bado kinanipa utata. Tulijua ndugu yetu ameshaokoka baada ya kutoa mimba, lakini mambo ambavyo yameenda mrama hata mimi sijaamini macho yangu. Vipi kuhusu hatima ya Rama? Mwalimu ameshamwaga mambo yake huko, ameshasema ukweli wote pale. Vipi? Atakamatwa na polisi? Miaka 30 itamuhusu au atanusurika? Ndugu yetu Malia ataendelea kusimama upande wa Rama licha ya hayo yote ambayo amempitisha? Mimi na wewe hatujui. Usikae mbali na chaneli yako, mambo mazuri bado yanakuja. Ulikuwa nami Madam Grace, nikutakia wakati mzuri. Bye bye.